Bwana BMA Bola, niko zangu Serena, bado mimi nakula zangu iftari, niko na Bang Bang na wanangu. Bana, nimekutana na wanangu Muki pamoja na Freddy aka Makomando. Kuna vitu vingi sana najua nataka kuuliza. Kuna vitu vingi sana nataka uvijue kupitia kwao, lakini wait, I'm here for you. Bana, mambo vipi kaka?
Ai bwana, niko poa kabisa.
Uko fresh Muki?
Ah, niko fresh.
Mambo yanaenda poa?
Ah, mambo yanaenda poa.
Freddy hao?
New boy.
Yaje?
Safi kabisa.
Bana, tumekutana leo Serena Hotel. Kwanza mwaliko wa kwanza amepata kutoka Kariakoo. Mlipopokea mwaliko wenyewe mlijisikiaje na mlipokeaje?
Ah, sisi kwetu tumejisikia vizuri kwa sababu mwaliko bwana, unapoalikwa lazima uitikie wito. Kwa hiyo tumefika kama tulivyohitajika. Kwa hiyo tumepokelewa vizuri. Naftari chakula kizuri tumekuta, tumeenjoy, tumekula vizuri. Kwa hiyo nafikiri hapa tumeshiba sasa.
Bana, mwezi wa Ramadhani unaendea mwisho mwisho kakangu. Vipi yenyewe mtu makomando hamna na mtu amfuturishi, mbona sisikie mwaliko?
Sisi kwa mwaka huu kidogo watatuacha kidogo. Sisi mwakani tunamshukuru Mwenyezi Mungu, vitu vikikaa sawa tutafuturisha.
Okay.
Ni swala la kumuomba Mwenyezi Mungu na kujipanga. Watu wakija kufuturu wasile sana vya kuchimba, vya kuchinja vinatakiwa viwe vingi.
Miogo sio mingi.
Miogo isiwe mingi.
Bana, hapa katikati game imechangamka sana. Vijana wanakimbia sana. Na moja kati ya jina kubwa ukilitaja kwenye game ya Bongo ni Makomando. Yaani hilo jina bado lipo kwenye map na jina ambalo watu wanalijua. Vijana wako speed sana, lakini Makomando siwaoni kwenye hizi riadha za vijana. Nini tatizo?
Kwanza sisi huwezi kutufananisha na vijana. Huwezi kutucompare sisi na vijana kwa sababu sisi ndo tumewa inspire wao wafanye. Ni sawa sawa na sisi hapa Makomando ukatufananisha na kina Dully Sykes, wakina TID au wakina Belle 9, hauwezi kutufananisha. Sisi tuna hela yetu na vijana nao wana hela yao. Kwa hiyo wanatakiwa vijana sasa hivi wakimbizane sana kutengeneza profile zao, umeelewa? Sisi tumetengeneza profile zetu, umeelewa? Na bado still bado tunaendelea kutengeneza profile zetu ili mradi zikae strong. So sisi huwezi kutushindanisha na vijana. Sisi tumepita, tunaangalia wadogo zetu wanavyopambana.
Muki, unasemaje?
Na sisi ndo tumewaleta vijana, ndo wanafanya wao vizuri sasa hivi. Kwa hiyo na wao pia wajitahidi wawalete vijana bora. Umeelewa? Ya, na uzuri na wao vijana wanaofanya sasa hivi kwamba na sisi wenyewe tupo ambao tunaofanya, na sisi pia tupo kwenye wanachokifanya. Kwa hiyo sio kwamba hatufanyi na sio kwamba tumekufa, tuko hai na tunafanya. Umeelewa? Kwa hiyo ni kwamba tumewapa tu nafasi press na wao waoneshe walichokuwa nacho. Pia na sisi pia tuna mikakati yetu mingine kwa sababu hatufanyi, kumbuka tu sio hatuja kuja kufanya muziki peke yake. Muziki una vitu vingi, tuna biashara ambazo tuna create wenyewe, tunafikiria, tuna idea za biashara nyingine. Kwa hiyo tunaweka nafasi ya muziki na nafasi ya kutengeneza biashara zingine mpya ambazo pia hata tuzidi kuja kuwa bora zaidi, sio kwenye muziki peke yake, umeelewa? Tunawaza na sisi tuje kuwa na matuzo yetu, tunawaza na sisi tuje kuwa na rebo, tuje tuwe na tuzalishe wasanii, umeelewa? Tunawaza tuje kuwa na makampuni. Kwa hiyo ni vitu vingi tunawaza tuwe na kilimo, yaani umeelewa? Kwa hiyo vitu vingi, kwa hiyo tunaangalia, kwa hiyo kipindi na sisi hatupo kwenye hizo speed, sisi kwenye hizo speed tulishakuwepo. Kwa sasa hivi tunawachia wao kwenye hizo speed, ila sisi tunafanya tu kama ni makaka ambao bado tupo, lakini tuna mipango mingine, umeelewa? Yes.
Freddy, labda unajua kila kitu bana kuna kuwaga una changamoto. Changamoto zipo kwa sababu ya binadamu na kuna watu ambao wanasitisha binadamu na kuna vitu vinaweza kuwa vigumu na vinaweza vikawa virahisi. Nyinyi kwenu kuna kitu ambacho labda kiliwapa ugumu kama Makomando hapa katikati ama nyuma kidogo, ili kuendana na speed, kuna chochote ambacho ilikuwa ni changamoto kwenu?
Changamoto sisi kwetu ni kupata investor tu, investor mzuri, kwa sababu ukiangalia Makomando washafanya kila kitu ambacho watu wanachokitarajia. Ni wakali kwenye stage kwa kuimba, yani huwezi kuwafananisha na watu wote. Tunachomisi ni kupata tu yale uwekezaji mkubwa wa kuweza sisi kufanya kazi kubwa ambazo zikatufanya tujitangaze hata nje ya mipaka ya Tanzania. Hicho ndo changamoto kwetu. Still so we hustle, tuhakikishe tunapata hiyo njia ya kuweza sisi kufanikisha kuweza kufanya hivyo vitu. That's why mpaka leo natuona tunapambana kuhakikisha bado tutimize ndoto zetu, bado hatujatimiza ndoto.
Na pia anaweza kujazia hapo, sio wekezaji tu peke yake kwa the way ulivyouliza swali lako, pia na katikati hapa tulikuwa kidogo tunaweka digital platform zetu vizuri, maana kuna vitu vingi sana hapa katikati vimetukuta, na ndio maana hata speed pia imechangia kidogo kurudi nyuma, umeelewa?
Yeah.
Pia hata ukiangalia tulikuwa pia na mzazi wetu kipindi sisi tunatoka, tulikuwa na mzee wetu Ruge Mutahaba. Kwa hiyo ndo alikuwa anatufanya tuonekane, yani anatuonesha, anatutangaza kipaji chetu na uwezo wetu. Ameondoka, kwa hiyo kuna Vitu vingi sana hapa kwetu tulikuwa tunataka tuviweke sawa. Umeelewa? Sisi wenyewe tulikuwa kama ni watoto bado kwenye game. Kwa hiyo tulikuwa hatujui vitu vingi. Umeelewa? Kwa hiyo yani umeelewa sasa?
Nimekuelewa sana.
Kwa hiyo ni mambo mengi sana hapa yametokea. Kwa hiyo hata hicho Fred alichokijazia uwekezaji ni muhimu zaidi. Tunahitaji pia, na sasa hivi tumefanikisha kidogo kuweka digital platform zetu vizuri. Yes, lakini tunahitaji sana uwekezaji waje wawekeze.
Okay. Umemzungumzia marehemu, si mimi napenda kumuita Michael Scofield Mutahaba. Hivi ile kuondoka kwake yenyewe kuna namna iliwashake, iliwatingisha, iliwasumbua zaidi eh?
Ni kama mlezi, kwanza ni mlezi, kuna kama ni mlezi wetu, kwa hiyo lazima itusumbue.
So ni kama
Tushamzoea, ukipata jambo lazima umuone yeye, ukipata tatizo yeye lazima umuone. Kwa hiyo sasa alivyoondoka, ina maana sasa ukipata tatizo hamna wa kumuona. Nani, yani yeye ndo alikuwa anaweza kubeba, kuvaa kiatu chetu sisi. Yaani kutubeba sisi matatizo yetu. Kwa hiyo mwingine hakuna.
Hawezi.
Hakuna anayeweza mpaka sasa hivi. Ina maana angeweza, ina maana hata vitu vyetu, ina maana wale makomando ambao unauliza kila siku tunauliza tukienda kwenye interview.
yani naweza kusema vipi ujue? Mzee alikuwa ana full picture ya makomando kwamba wakitoka hapa sasa hivi wanatakiwa wafanye kitu hiki, wakitoka kufanya hiki, yani script nzima anayo. Kwa maana yeye alikuwa anajua sisi wapi tunapoelekea na tukifika stage gani tunatakiwa tufanye kitu gani. Kwa maana yule mtu sasa hivi hayupo.
Hayupo
So tunabaki sasa kuishi kwenye jina letu huku tukijipambania sisi wenyewe.
Kwenu nyie kama nyie, kwa sababu mko wawili na ile backup kubwa haipo, ugumu kwenu nyie nawapa ugumu kiasi gani? Though lazima muende, lakini nawapa ugumu kiasi gani? Kwa sababu mziki ambao mnafanya nyinyi ni mziki wa hela, unahitaji mwekezaji, unahitaji kuweka hela sana. Nyie nawapa ugumu kiasi gani? Na though, na je, mkipata mwekezaji nyinyi kwenu itakuwa ni rahisi kiasi gani?
Yaani ugumu unakuja ni hapo kwenye kufanya vitu vikubwa, kwa sababu sisi tushafanya kila kitu ambacho cha msanii ambaye anachipukia mpaka kuja kuwa mtu mkubwa.
uwekezaji. Wanafanya sasa hivi
Si tushavuka hizo level, sorry, tushazivuka hizo level. Kwa hiyo sasa hivi hata mashabiki nao wanakaa wanawaza, kuna picha ile ya makomando ya wao wanavyoiona. Wamefanya collab na Diamond, wamefanya collab na Alikiba. Unajua ukifanya collab na watu kama hao unatakiwa uinvest pesa nyingi ili uhakikishe unafanya kitu kikubwa. Sasa hicho kitu sisi ndo tumekosa. Sisi kwa mfano tunatamani sana one day tuje tufanye kazi na Rayvanny. Tunatamani sana kuja kufanya kazi na Rayvanny Darasa, umeelewa?
wakina Rema, wakina P Square.
Kina Rema, lakini inahitaji uwekezaji mkubwa sana ambao kwa sasa hivi kidogo sisi hatupo sawa.